Na mimi nimesema hivi kwa sababu Wakenya wenyewe walipiga kura bila ya chuki, bila ya migawanyiko, bila ya ukabila. Serikali ya Kenya itashirikisha Wakenya wote bila ya kuwagawanya. Wale walipiga kura pande zote ni wananchi wa taifa letu la Kenya, na serikali ya Kenya itawafanyia kazi bila ya kuwabagua, kwa sababu hii ni nchi yetu na serikali hii ni serikali ya Wakenya wote. Mimi ninataka muelewe ya kwamba wale wamekuwa wakijaribu kutugawanya kila wakati, wanasema hawa ni wa pande hii, hawa ni pande ule, hawa ni wapinzani, wale ni wale. Mimi nataka niwaambie wananchi wote wa taifa letu la Kenya, hakuna mwananchi wa Kenya wa upinzani. Kila mwananchi wa Kenya ni Mkenya kamili, na serikali ya Kenya itatumikia Wakenya wote bila ya kuwabagua ama kuwagawanya. Wale walio na majukumu ya mambo ya upinzani ni viongozi wale walichaguliwa kwa chama ya upinzani. Those are the only people who will work as an opposition to serve the people of Kenya the same way those of us in government will serve the people of Kenya. All of us leaders must not engage in the business of dividing the people of Kenya, of bringing confusion, of bringing disunity, of bringing hate and division amongst the people of Kenya. It is our collective responsibility as leaders to work for the people of Kenya, irrespective of whether you are in the opposition or in government, because the people of Kenya are one. They have gone to the election, na hakuna Mkenya alifanya makosa kupiga kura upande alipiga kura.